Katika taarifa zaidi ni kwamba serikali imesema itagharamia mazishi ya wale waliopoteza maisha kufuatia mkasa wa moto wa Gikomba. Msemaji wa polisi Charles Owino anasema wanashirikiana na serikali ya kaunti ya Nairobi kupanga mikakati hiyo, huku shughuli za kuwatambua ama kutambua miili ya wale waliofariki ikiendelea katika ufuo wa Chiromo.
Jamaa na marafiki za waathiriwa wa mkasa wa moto wa soko la Gikomba walifika katika chumba cha maiti cha Chiromo kwenye shughuli ya kuitambua miili ya wapendwa wao. Kwa mujibu wa mkuu wa uchunguzi wa maiti katika chuo kikuu cha Nairobi Peter Gichangi, miili hiyo itafanyiwa uchunguzi wa DNA kuitambua kwani iliungua kiasi cha kutotambulika.
As soon as the formal identification process, because there's identification, physical identification, where is an adult, there is fingerprint identification, where those then match, we are able then to release the bodies as soon as those identification is confirmed. We are appreciative that the families have been able to come and help us to identify. So we have no challenges in terms of families being away. So we are very lucky this time that the families have responded and they are here to help in the process of identification.
Ripoti kamili kuhusu upasuaji huo itawekwa wazi kwa umma baada ya zoezi hilo kutamatika. Haya yanajiri huku wafanyabiashara katika soko la Gikomba wakihesabu hasara kubwa ya mamilioni ya pesa baada ya moto mkubwa kuteketeza viwanda vyao usiku wa Alhamisi.
Need to sit down and come up with a concrete measure on the night guards, because hii moto haitokeagi mchana, hii moto inatokea usiku. We've never seen a Masai writing a statement on what transpired, because I believe that the fire where it starts, there is a night guard there.
Enyewe Gikomba ichomeki hivyo. Kuna the hidden agenda.
Manusura 70 wa mkasa huo wanaendelea kuuguza majeraha katika hospitali za Kenyatta na Mama Lucy jijini Nairobi. Wafanyabiashara wa Gikomba wanaendelea na ujenzi wa vibanda vyao wakijaribu kurejelea hali yao ya kawaida, huku serikali ikinuia kujenga soko la kisasa. Nikiripotia Jamvi la MBCI, mie ni Ruth Chege.